Subscribe Mwananchi Digital.
Mei 19, 2020, Jeshi la Polisi jijini Dar es Salaam lilimkamata mchekeshaji maarufu nchini Tanzania, Idriss Sultan, ambaye leo Alhamisi Mei 21, 2020 amehojiwa na kuendelea kushikiliwa baada ya kukosa dhamana. Kamanda wa polisi mkoa wa Kipolisi Kinondoni, Edward Bukombe, alipoulizwa kuhusu kushikiliwa kwa msanii huyu wa vichekesho, amesema swala lake lipo chini ya ofisi ya mkurugenzi wa makosa ya jinai DCI. Amebainisha kuwa kwa sasa yupo kituo cha polisi Oyster Bay ambako amehifadhiwa na kwamba taarifa zake zipo katika ofisi ya DCI. Hata hivyo, mwanasheria wa mchekeshaji huyo Benedict Ishabakaki amezungumza na Mwananchi Digital akisema anahojiwa kwa makosa ya kimtandao.
So Idriss ameshikiliwa kwa siku tatu mpaka sasa, na kwa siku zote mbili walikuwa hatujajua ni kosa gani anashikiliwa nalo, lakini leo ameweza kumhoji na wanamhoji chini ya kifungu cha 23 cha sheria ya makosa ya mtandao ama Cyber Crime Act, kwa kosa la uonevu wa kimtandao kwa term maarufu ya kisheria tunaita cyberbullying, na ni uonevu wa kimtandao dhidi ya ile picha aliyoposti akiwa anacheka suti ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo wameshamhoji. Of course jana pia walienda kukagua nyumbani kwake hiyo tarehe 20, na jana tuliambia dhamana kwamba ipo wazi, sema ilikuwa ni usiku tusingeweza kutimiza masharti ya dhamana, na leo tumetimiza masharti ya dhamana. Kwa hiyo baada ya mahojiano hapa ndo tunafanya hiyo process ya dhamana, tuangalie kama tunaweza tukamtoa.
Ishabaki amesema Idriss leo Alhamisi Mei 21 amekosa dhamana mpaka kesho. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.